Promota ningewataka kabla ya kuingia mikataba na mabondia muwe mmepima hali zao za kiafya. Mkataba wake ukiingia, ukija kwetu tukitaka kuuona, lazima uwe na ripoti ya afya ya bondia kwamba umejithibitishia kabla ya kusaini naye mkataba. Hilo nalo halitakuwa na mjadala. Sawa sawa. Lazima tuhakikishe kiwango, najua ni magumu haya, nawaona nyuso zenu, lakini lazima tuhakikishe kwamba bondia hali ya kiafya inamruhusu kucheza mchezo huu. Huu mchezo tushakubaliana ni mchezo violent, ni mchezo hatari, unaweza ukagongwa mahali ukalala usiinuke, na imeshathibitika. Sio kwetu ambao tiatia maji kwenye kupima hali za afya, lakini hata katika mabondia mataifa ambayo yanaongoza kwa mchezo wa ngumi wanachukua tahadhari zote, watu bado wanakufa. Kwa hivyo ni lazima muwe na ripoti zao za afya, mpime mambo yote ambayo mabondia wanatakiwa kupimwa nayo kabla ya kuingia nao mikataba. Sawa sawa. Hilo nalo sitakuwa na mjadala nalo. Maagizo haya kwa commission, maagizo kwa baraza la michezo, ni lazima hilo lipitiwe pia. Bondia akianguka ulingoni akafa, iwe tu ni kwamba zake zimefika, lakini sio kwa sababu sisi tumezembea. Hatutakaa kuangalia hilo. Juzi tumeenda kuchezesha pambano Muheza. Kuna kipindi pambano limesimama kabisa kwa dakika kama 10 na kitu, kati ya pambano moja na pambano lingine, ambapo tulitegemea tulikiisha moja linaanza lingine, kwa sababu mzee Mlundwa amekomaa kwamba lazima mabondia wapigane kwa gloves za aina moja. Watu wote pale hawajaelewa, lakini anasema sheria ni sheria na hivi ndio inavyotakiwa kuwa. Watu wote ilibidi watulie, bondia wabadilishane gloves ili mchezo uweze kuendelea. Asante sana kwa kusimamia utaratibu. Bima. Tunaweza tukafanya mambo mawili hapa. Najua hali zenu. Maagizo yangu ya kwanza kabla sijawasikiliza niliyokuja nayo humu ndani ilikuwa ni walazimishe mapromota kuwa na bima kubwa kabla mjawachezesha mabondia wenu. Lakini bwana Chacha hapa akasema hiyo tutakuwa tumewatoa mabondia wengi sana kwenye uwezo wa kuandaa mapambano. Lakini mimi nitafanya jambo moja. Nitajadiliana na kampuni kadhaa za bima kuona namna ambavyo tunaweza kukava mabondia angalau siku kadhaa ile wanayokuwa ulingoni, pengine wakati wa maandalizi wanapotoka ulingoni, na siku kadhaa baada ya kutoka ulingoni, ili kuhakikisha kwamba wamekuwa covered angalau kwa kipindi hicho. Hili nitalifanya mimi na nitawaelekeza nitakapofika Baraza la Michezo, na wao watawaelekeza kamisheni ya ngumi wa take over baada ya majadiliano yangu ya kwanza. Angalau muwe na uwezo wa kuwakava mabondia kwa kipindi ambacho wanashughulika na mchezo ambao mnawaandalia, kabla, wakati wanajiandaa, siku ya pambano wenyewe, na pengine siku kadhaa baada ya pambano. Tuhakikishe kwamba bondia yuko katika hali nzuri, alafu bima ikawa ime expire, hata kabima fulani kama mwezi mwezi hivi, lakini kuwe na kampango maalum ka kuwalinda mabondia katika kipindi ambacho tunawatumia kutengeneza burudani hii. Sawa sawa jamani. Hilo sawa eh?